Swala la ajali, alipata ajali, huenda tusingekuwa naye sasa hivi, lakini Mungu ameamua kumponya na mambo mengine mengi atakayoendelea kuelezea. Yesu asifiwe.
Amina.
Watu tazama sasa hivi wale wangetamani kukusikia jinsi Mungu alivyokuponya kwenye ajali. Karibu.
Namshukuru Mungu kwani mwaka huu mwezi wa 4 nikiwa Dar nilipata ajali, tulikuwa watu watatu. Lakini namshukuru Mungu kati ya watu watatu mimi peke yangu ndo sikuumia. Wengine waliumia vibaya lakini mimi sikuumia peke yangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu aliniponya na ajali.
Amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi kwa uponyaji huo. Huenda angekuwa sehemu ya majeruhi sasa hivi, lakini Mungu amemponya. Amina. Amen. Mungu wetu anasema nitaagiza malaika waende mbele yako wako. Amina. Tunaona pia kwenye swala la elimu amekusaidia, umehitimu masomo salama. Hebu waelezee watu japo kidogo wapate kujua kipi Mungu amekufanyia.
Ni unabii umetimia, kwani nilipokuwa darasa la 5 baba alinipa unabii akaniambia kwamba nitafaulu darasa la 7, na kweli nikafaulu.
Ndio. Ndio. Amen.
Akaniambia nitaenda form 1 mpaka form 4, na kweli nikaenda form 1 mpaka form 4.
Amen.
Nimemaliza form 4 akaniambia nitafaulu pia nitaenda advance, na kweli nilifaulu nikaenda advance.
Amen.
Advance pia nikafaulu, akaniambia nitaenda chuo, lakini katika kwenda chuo alitaja mpaka na jina la chuo ambalo nitaenda.
Ndio. Amen. Mpige Bwana Yesu makofi. Makofi hayo hayatoshi mbele za Mungu. Mungu huyu ni nani mpaka ataje jina la chuo? Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanaendaga kwa waganga wanaambiwa tu kuna jirani pembeni anakologa, lakini hajawahi kumtaja hata jina, si kweli? Hata jina hajawahi kumwambia, lakini huyu Mungu ameona hadi chuo anachokiona. Na Mungu aliyeona chuo ambacho huyu dada alikuwa anaenda, hebu naye akuonekanie leo. Amen. Naye aonekane kwenye shida yako ambayo umeificha ndani, unaogopa kuitoa. Amina. Mungu akaione na akaiponye. Amen. Baada ya kukiona chuo.
Baada ya kuniambia kwamba nitaenda chuo fulani ambacho ilikuwa ni UDSM,
Ndio. Ndio. Samani, kuna watu hata hawajui UDSM ni nini. Hebu ungewaambia.
University of Dar es Salaam.
Amen.
Amen. Na kweli namshukuru Mungu nilichaguliwa pale.
Ukaenda.
Baada ya sikuchaguliwa pale ilitokea kitu ambacho hakijawahi kutokea.
Ndio.
Wanachagua then wakawa cancel wale waliochaguliwa tena.
Ndio.
Katika wale waliokuwa cancelled, namshukuru Mungu sikuwa cancelled, sikuwa miongoni mwao.
Ndio.
Kwa hiyo nikaenda kile chuo mwaka wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu nimemaliza salama. Na pia namshukuru Mungu kwani nilisimama na sadaka, nikamwomba Mungu kwamba anisaidie kwenye masomo yangu huko chuoni kuanzia mwaka wa kwanza mpaka wa tatu nifaulu vizuri.
Ndio.
Pia namshukuru Mungu sina SAP, sina keri, maanake huko ni kufeli.
Ndio.
Ukiwa na SAP au keri maanake umefeli hilo somo.
Ndio.
Namshukuru Mungu sijawahi kufeli. Nilisimama pia na hiyo sadaka nikainenea, nikamwambia Mungu mimi ni mtoto wa moto ulao.
Ndio.
Napofika kule chuo nikamwambia Mungu kwamba sitaki kupata C katika somo langu lolote.
Ndio. Ndio.
Somo ambalo nitafeli naomba Mungu basi nipate B.
Amen.
Namshukuru Mungu sijawahi kupata C kuanzia mwaka wa kwanza semester ya kwanza mpaka mwaka wa mwisho semester ya mwisho.
Amen. Amen.
Masomo yangu yote na A na B.
Amen. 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 Hiyo ni nguvu ya sadaka. Ni nguvu ya nini? Nguvu ya nini? Sasa wewe unayeficha sadaka hutaki kutoa, oh, Mungu akufanyie nini? Ile karoka anachokunyima kutoa sadaka kashindwe. Kafanyaje? Na kaondoke. Unapotoa sadaka inayokuuma, ndivyo Mungu anavyoona uzito wa hitaji lako anakufanyia. Amina. Kama yeye asingetoa sadaka akaongea maneno matupu, ingekuwa ni kama kupanda mbegu kwenye simenti, kamwe haiwezi kuota. Amen. Unamwagilia maji asubuhi, unamwagilia maji jioni, lakini haioti. Lakini unapotoa sadaka yako ukiwa na imani na unasema, Mungu, mimi ni mtoto wa madhabahu ya moto ulao. Amen. Jivunie kuwa mtoto wa mahali hapa. Amina. Mungu anakufanyia jambo. Amina. Unapo shauri gani wanafunzi wengine waliokuwa vyuoni, wengine ndo wanaanza baby class na wengine wako tayari mashuleni, unawashauri nini kwa habari ya Mungu wa mahali hapa?
Mimi nawashauri Mungu wa mahali hapa anaona na anajibu kwa moto. Kile chochote ambacho baba ataenda kukisema kiamini, kifanyie kazi, kishikilie na ukitolee sadaka. Hata kama ukiona unapitia kipindi kigumu kiasi gani, Zidi kumwomba Mungu, kwani mimi mwaka jana niliondokewa na baba yangu kipindi ambacho kilikuwa ni cha mitihani.
Ndio.
Kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwenye maisha yangu na masomo yangu pia. Ila namshukuru Mungu ndo mwaka ambao nimepata grade kubwa kuliko miaka mingine yote.
Amen, amen, amen. Mungu hakuamua kumwacha. Amina. Aliona kupitia elimu, sawa, mzazi ameondoka, lakini nimfute machozi vipi huyu mwanangu? Akaamua kumsaidia kwenye elimu yake. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Unawashauri nini wale ambao hawaamini juu ya manabii wa Mungu? Tunaona nabii alikutolea unabii kwamba utafika darasa hili, utafika hivi, utafika chuo kikuu na ukahitimu. Wale ambao hawaamini manabii wa Mungu, wako manabii wengi duniani. Sawa, kuna wengine wa uongo, lakini tunaona wewe ni ushuhuda unaoishi na ni unabii uliotimia. Unawashauri watu nini juu ya nabii wa Mungu Baraka David Ogillo?
Mimi nashauri watu waamini manabii na hasa Baba Ogillo, kwani nabii wa Mungu kweli akikwambia kitu lazima kitimie.
Amen.
We kishikilie, kifanyie kazi, lazima tu kitatimia.
Amen. Ubarikiwe sana. Pigie Bwana Yesu makofi kwa ushuhuda huo.